Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa serikali na wananchi kutokuwa na hofu ya Mungu kwa kukosa maadili katika utendaji wa kazi za umma na shughuli za kawaida, na badala yake kukithiri kwa vitendo vya uhalifu yakiwemo mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino. Pasco Michael anaarifu zaidi.
Hayo ameyasema katika ufunguzi wa huduma ya kiroho iliyoandaliwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Malasusa ameeleza kuwa uwepo wa hali hiyo kwa baadhi ya viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuwaongoza watu umekuwa ukisababisha kuongezeka kwa mauaji ndani ya jamii, ikiwemo kuuawa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino, ambapo amekuwa akiumia moyoni mwake pindi anapopata au kusikia taarifa za kuwepo kwa mauaji hayo katika mikoa ya kanda ya Ziwa kutokana na imani za kishirikina.
Baada ya miaka zaidi ya 2000 ya nuru kuangaza, yani Yesu Kristo, bado kuna watu wanaofikiri maendeleo yatapatikana kupitia ushirikina. Unakuta mtu ni kiongozi wa serikali lakini hana hofu ya Mungu ambaye Mungu amewaumba wanadamu anaowaongoza yeye. Yaani Mungu amemweka mkuu wa mkoa, alafu Mungu anazungumza na hicho kiti kwamba waitwe wainjilisti. Sijawahi kusikia mkuu wa mkoa ambaye anaalika wainjilisti katika mkoa wake.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Elason Mbwilo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, amemwomba kiongozi huyo kanisa kuongeza siku za kutoa elimu hiyo.
Kuwasaidia watu, kwa sababu ni elimu tu ndio inatokea. Sasa mtu anasema wewe, ili uchimbe madini vizuri, pata dawa hii kaweke mahali fulani, ili upate pamba kwa wingi katika shamba, weka dawa hii katika shamba. Ni elimu ya kijinga inayofuatana na shetani. Sasa tunaomba Mungu awe na sisi. Sasa neno litakaloletwa hapa ndio neno litakalotusaidia sisi kubadilika kuwa kama wenzetu.
Kanisa hilo limekuja na timu ya watu 135 wakiwemo maaskofu, na huduma hiyo itadumu wiki moja katika wilaya za Itilima, Bariadi na Busega, ambapo lengo la uinjilishaji huo wa nyumba kwa nyumba ni kuhakikisha jamii inamjua Mungu na kuachana na imani za kishirikina zinazoyagharimu maisha ya watu wasio na hatia. Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.